Vituo vya mwanzo nilikuta vimeshajengwa, lakini gharama zake ilikuwa ni milioni 550 na zaidi, lakini zilikuwa hazina baadhi ya components. Zilikuwa zinakuja lakini zinakuwa hazina nyumba ya watumishi, hazina pia na kichomea taka. Lakini hapa tuna nyumba ya watumishi 3 in 1, tuna incinerator ambayo imekamilika kabisa, pia na mazingira ya hapa ndio yalikuwa yanasababisha variation kwa sababu ya mchanga na eneo la bahari lilivyo. Kwa hiyo ndio tulipokwenda tukaongezewa hizo fedha.
Kwa hiyo vile vingine ambacho anasema huyo milioni 800 ameitoa wapi?
Sijui ametoa wapi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu.
Hiyo 800 umeitoa wapi?
Lakini kituo changu cha kwanza mimi kusimamia nikiwa mkurugenzi ndio hichi hapa.
Wewe umekuja hapa lini?
Nipo hapa tokea mwaka 2015.
15.
Ndio.
Huyo amekukuta.
Ndio mkuu.
Na wewe ndio mshauri wake.
Ndio mkuu.
Si ndio?
Ndio.
Hiyo milioni 800 umeitoa wapi? Kwa nini unataka kunidanganya hapa? Au unafikiri nimekuja kupiga picha hapa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuna baadhi ya component ya miradi tuliongeza kwa maana ya jengo la laundry pamoja na nyumba ya 3 in 1 ambazo zilisanifiwa.
Haya, twende. Mwanzo wakati tunatafuta quotation ya mwanzo ilikuwa shilingi ngapi
Ilikuwa ni milioni 600.
kwenye kituo hiki? 600.
Ndio.
Wakati mnafanya hiyo milioni 600, hizo component mnazozungumza zilikuwemo hazikuwemo?
Hizo component zilikuwepo.
Sasa kwa nini zimeongezeka ikafika milioni 700?
Eneo hili ilikuwa ni la pili kwa sababu mradi tulipoanza kutekeleza tulihamisha mradi.
Kwa nini mlihamisha?
Tulihamisha mradi, kulitokea changamoto za eneo.
Ilikuwaje?
Eneo lilikuwa lina swamp area.
Sasa nyewe wakati ule mnaamua tujenge kituo cha afya hapa, si ndio? Hamkuwa mmeforesee kwamba hili eneo ni swamp area. Anyway, sawa, nisaidie. Fedha kiasi gani baada ya kuhama zimefia hapo? Unisaidie kujua. Baada ya kuwa mmehamisha, mlikuwa mmefikia hatua gani ndio mkahamisha?
Tulikuwa tupo hatua ya msingi.
Mlikuwa mmeshatumia kiasi gani?
Tulikuwa tumeshanunua tofali, michanga, kokoto na mawe.
Yale si angehamishwa tu? Au na yenyewe mliacha hapo hapo?
Hapana, na yenyewe tulihamisha.
Mlihamisha.
Ndio.
Nataka kujua yani gharama ya fedha ambayo baada ya kuhama ilifia hapo, ndio nachotaka kujua ni shilingi ngapi.
Gharama ya fedha ambayo ilifia hapo ilikuwa ni exactly siwezi nikasema it's
Sasa wewe ni engineer gani ambaye uweze kunisaidia au kujua mimi nakuja hapa? Kwani mmejua lini mkuu wa mkoa? Mimi kuja hapa ni jambo la dharura? Mlikuwa mnajua nakuja au mlikuwa hamjui? Sasa kwa nini asijue hizo numbers? Yaani baada ya kuhama ni kiasi gani kimetumika? Mkurugenzi, wewe unafahamu?
Mheshimiwa, naomba tutoe ufafanuzi. Mwanzo wa wananchi walitupeleka kijiji cha Mnuo, lakini eneo lile lilikuwa sio zuri, ingawa afisa mazingira wetu ambaye sasa amehama mwanzo alisema ni zuri, lakini mimi nilipokuja nilipokuta mradi, nilipotoka likizo niliporudi nilipokuta mradi unatekelezwa, tukakubaliana na watu wa TPDC kwamba hapa kuna swamp, na tukapata historia ya wananchi wakasema pale kuna swamp, lakini fedha ambazo zilikuwa zimeingia pale zilikuwa hazifiki hata milioni 5, zilikuwa ni fedha chache sana.
Okay, sawa. Tuweke hapo milioni 5. Tuiweke hapo. Aha, kingine kilichosababisha hiyo variation?
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kilichosababisha variation kubwa ya majengo, kwanza kwa ridhaa yako nafikiri utatembea utaona ni ubora wa majengo.
Usiniletee hiyo habari bwana. Hiyo hesabu ilishafanyika toka mwanzo.
Lakini
Unanielewa? Mkapata shilingi milioni mia ngapi? TPDC 600, si ndio?
yes.
Baada ya 600 kupatikana, tulikuwa tunategemea majengo yawe na ubora huo tunaokusudia yapatikane, si ndio? Kwa hiyo ukiniambia habari ya ubora wa majengo, ubora wa majengo tuliujua kabla ya kazi ya ujenzi yenyewe kuanza. Ndio maana quotation tuliweka milioni 600, si ndio? Tuliposema milioni 600 tulikusudia tupate vitu vyote hivi. Ndio maana nataka kusema kilichosababisha bei ifike 700, ya kwanza ni kuhama kutoka kwenye eneo la mwanzo kwa sababu lilikuwa swamp. Nikataka kujua ni shilingi ngapi ambazo mlikuwa mmeshatumia so far. Wewe umesema milioni 5. Haya, twende jambo jingine, issue ya ubora achana nayo kabisa.
Kwa kawaida kilichoongezeka hapa kwenye component ambayo mwanzo huwa zipo kwenye vituo vya afya ilikuwa ni 3 in 1 ya watumishi Pamoja na incinerator.
Kwenye lile jengo la mwanzo BOQ ya kwanza, jengo la watumishi lilikuwemo, halikuwemo? Lilikuwemo.
Estimation ilikuwa chini, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu.
Nani aliye estimate?
Alikuwa ni afisa mipango aliohama.
Si ni halmashauri.
Ndio, ni halmashauri.
Sisi tuliombwa fedha, si ndio? Tulitoa kulingana na BOQ mlioitoa. Nani aliyebuni hiyo BOQ kama sio nyie?
Ni halmashauri ya wilaya.
Sasa kwa nataka kuniambia variation hiyo kwamba bei ilikuja kubadilika, estimation zilikuwa chini. Nani alitengeneza? Na kwanza ilichukua muda gani hizo estimation? Ilimaliza mwaka? Haikumaliza mwaka. Haya, niambie, la kwanza ilikuwa ni kuhama eneo. Nipe sababu ya pili. Nataka mnisaidie.
Sababu ya pili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni hizo components.
Zipi zilikuwemo kwenye BOQ ya mwanzo? Mkurugenzi, sasa nikuombe ndugu yangu, kama hujui mpe mhandisi, mimi nataka kuzungumza na mtaalamu. Usiletee siasa kwenye maisha ya watu, si ndio?
Asante Mheshimiwa.
Hawa watu bwana wanataka huduma.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu.
Haya, la kwanza kuhama, gharama ya kuhama ilikuwa milioni 5. Kwenye milioni 159 toa milioni 5. Haya, milioni nyingine ziliongezeka kwa ajili ya nini?
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, milioni nyingine ziliongezeka kwenye upande wa msingi, ambapo katika eneo hili udongo wake kidogo ulikuwa una changamoto. Kwa hiyo katika kuchimba msingi tulienda kina cha kwenda mbali, ambapo tulilazimika msingi kuongeza kozi kwa maana ya kwenda chini. Kwa hiyo variation ya tofali pia zilipelekea, lakini sababu
Ikaongezeka shilingi ngapi?
katika uandaaji ulionekana karibu ya 10%
10% ya mradi wote,
ya msingi ule kwenye bajeti ya awali iliongezeka.
ambayo bajeti yao ilikuwa kiasi gani?
Ilikuwa almost kwenye milioni kama 100 kwa majengo yote
Yaani msingi tu wa majengo yote milioni 100.
100.
Okay? Sawa. Hamkuijua mwanzo.
Mwanzoni katika makadirio yalibezi kwenye michoro, ambapo tulivyokuja kwenye site mpya tukawa tumeona kuna changamoto ya ardhi hii. Kwa hiyo ikalazimika tukaongeza kipimo cha kwenda chini. Lakini pia katika jengo hili tumelazimika kuweka mfumo mwingine wa botomis ambao kwa kawaida kwa wenzetu wa TAMISEMI waga unafanyika baada ya mradi kukamilika.
Haya, niambie kingine kilichoongezeka. Nataka kujua hiyo 159 million zilizoongezeka zilitokana na nini? Ndicho ninachotaka kujua tu mimi, nisaidie.
Kosti nyingine ambazo zilichotokeza ni huu mradi tumeutekeleza kwa awamu zaidi ya moja. Kwa hiyo katika kutekeleza kwa awamu zaidi ya moja kuna baadhi ya material ya tulibidi tufanye mara mbili mbili, kwa maana material mobilization. Mara baada ya kusimama kuna baadhi ya vifaa pia vya mobilization ibidi tuongeze. Kwa mfano,
Kwa hiyo kuna mobilization cost ilitokea kwa sababu mlifanya mara mbili, si ndio?
ndio
Ambayo nayo wala sio hoja, lakini wacha tuende nayo. Na yenyewe ikawa shilingi ngapi? Variation nyingine. Si unataka kujua hiyo cost ya mobilization, unataka kuzungumzia hiyo? Niambie kwanza hiyo.
ilikuwa imebezi kwenye kutumia mitambo pamoja na baadhi ya vifaa, kwa maana hizi formwork.
Sawa, sawa. Ikawa shilingi ngapi? Nataka hela. Ya kwanza kuhama, ya pili msingi ulikuwa uliongezeka bei kutoka milioni 100 kwenda milioni 110 kwa msingi tu. Ya pili mobilization ifanyika kwa phase mbili. Hiyo maana yake ni kwamba kuna mobilization ya kwanza ilikuwa na hela, mobilization ya pili ilikuwa na hela, ziliongezeka shilingi ngapi? Ndio nachotaka uniambie. Kama hujui niambie sijui. Sitaki kukupa maisha magumu mimi.
Sijui mheshimiwa kwa hapa.
Very good. Kingine kile tuseme hicho tunaweka hatukumbuki. Twende kingine kile sababisha variation. Mpe mkurugenzi anasema na majibu.
Mheshimiwa, huu mradi ile eneo lipo kwanza maji tulikuwa tunanunua. Kwa hiyo kuna gharama za maji ya kununua ambazo zilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 10. Alafu pia specification za mwanzo
Okay, ya pili kwa ya tatu ni eneo hili nalo mlinunua upya.
nasema maji, gharama za maji, maji ya kujengea, lakini hapa hatuna source ya maji.
Maji. Maji ya sasa hiyo ni sehemu ya ujenzi ndugu yangu hiyo.
Ngoja nikwambie, usinichukulie poa hivyo. Please. Umenielewa eh?
Sawa mheshimiwa.
Usinichukulie poa hivyo. Nani alikwambia unaweza ukajenga bila gharama ya maji? Yaani unawezaje kujenga bila gharama ya maji? Hebu anyway, tutapoteza muda. Mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati, nashukuru kwanza kwa kunipa nafasi nami kuweza kueleza kwa ngazi ya mkoa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, baada ya Mheshimiwa Rais kunipa nafasi ya kushirikiana na wanamtwara katika nafasi hii ya kumwakilisha hapa mkoani, miongoni mwa vitu ambavyo tuliweka katika kipaumbele ni usimamizi wa miradi ya maendeleo, na tukawa tunakumbuka tulipofanya ziara mwaka jana hapa, ulitoa maelekezo ya ujenzi wa hizi infrastructure ambazo zimeelezwa hapa, nasi kama wasaidizi wako ilitulazimu tuje tusimamie. Nimefanya ziara kadhaa hapa pamoja na kamati ya usalama mkoa, tumekuja kukagua mradi huu, nasi kama kamati ya usalama mkoa tulikuwa tuna maswali mengi juu ya thamani ya mradi huu. Tulieleza sababu mbalimbali, lakini kimsingi hatukuridhika nazo, na nikaagiza TAKUKURU wafuatilie ili tujue uhalisia wa nini kimefanyika hapa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. TAKUKURU wanaendelea bado hawajaniletea taarifa, lakini nimewakabidhi TAKUKURU ili waweze kufuatilia na tuchukue taarifa kwa mujibu wa sheria. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Naibu Waziri.
Afadhali. Kwa hiyo mmeshalipeleka kwenye vyombo vya uchunguzi, si ndio?
Ndio Mheshimiwa.
TAKUKURU yuko hapa? Kamanda, mnalifanyia kazi? Mtamaliza lini?
Mheshimiwa, kusema exactly ni lini?
Ni issue ya uchunguzi.
Ndio.
Unahitaji muda.
Kabisa.
Sawa. Mtahitaji nipate hiyo taarifa. Okay, kwa sababu liko kwenye vyombo vya uchunguzi, acha tuende nalo, si ndio? Naomba TAKUKURU fanyieni kazi na mkuu wa mkoa ukipata hiyo taarifa naomba tujue wapi kuna matatizo. Labda niwaeleze, kwa sababu sijaingia ndani kuchunguza, niwaeleze mkurugenzi na wataalamu wako. Hawa wananchi hawa wote mnaoona hapa wanatutegemea sisi kupata huduma kwao, si ndio? Hawa wabunge hawa, mheshimiwa mbunge na wabunge wengine wa kamati walikuja kutembelea huu mradi. Kulikuwa na maswali hayo hayo yanayofanana na haya ninayoyauliza mimi. Jambo moja ambalo mnatakiwa kufahamu ni kwamba hakuna mtu ndani ya serikali ambaye atafanya kazi kuanzia mwanzo hadi mwisho, hakuna mtu mwingine anayepita nyuma yake kuchungulia hiyo kazi. Hayupo. Hata mimi nikija hapa kuna mtu atapita nyuma yangu kufuatilia hiyo kazi. Umeelewa mkurugenzi? Hakuna mtu anayeweza kusema mimi hapa ni kwangu na hili jambo nimelimaliza mimi. Hiyo biashara haipo. Mfumo ya serikali haifanyi hivyo. Sasa kama ndani ya halmashauri moja mnajenga vituo kwa milioni kati ya 500 mpaka karibu 600, ukija kuniambia fedha za CSR tulizotoa sisi Wizara ya Nishati baada ya kuja hapa kupitia TPDC zimekwenda mpaka milioni 700, 700 na ngapi? 759. Wananchi hawa hawawezi kuelewa.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.